Ametokea Kikambala. Kikambala, sawa. Semeni apone. Semeni apone. Nataka mweke imani. Kuna vitu vinafanyika. Kitambo tuingie katika mambo, hata wewe usiwe na wasiwasi. Mama unapona sana. Umekuja na nani kutoka Kambala? Nani amemleta kutoka Kambala? Nani yako? Oh, ni auntie. Okay. Imeanza shida lini? Tokea mwaka jana mwezi wa 5. Kwa hivyo iko na mwaka mzima na miezi 3. Okay. Unatetemeka tu hivyo hivyo.
Nikitaka kutembea nasikia lakini nimeshikwa.
Acha.
Nikiketi chini nasikia
Nasogea karibu. Sasa pale. Go! Jesus name. Be free. Devil, you have no authority in this body. Be free. Jesus name. Let the blood of Jesus sanctify. Uzima ulio katika moyo wako na ulete kwa miguu yako. Kuwepo na uzima kwa hii miguu. Unajua huyu kutoka hapa, she's not alive. Kutoka hapa kwa miguu hayuko hai. Nani anamjua? Unamjua? Eh? Kuna jirani?
Jirani yangu ni anti yake.
Eh. Aha.
Sasa venye amemsikia naja kanisani, akasema nimlete, lakini sijajua amepitia nini.
Okay. Hata nikwambia kwa sababu nakwambia chini ya miguu, hebu wekelea mkono kwa kichwa. Kichwa tu. Kichwa hapa kwa tusi. Alafu mwekele mkono kwa miguu. Kuna tofauti gani? Baridi kwa miguu. Kuanzia kote huku ni baridi. Huku kuanzia hapa ndio iko moto. Miguu yake hata hapa hata ukamgonga hapo usikie uchungu. Uchungu anasikia kutoka hapa kwenda juu. Unasikia ni moto. Ndio ugonjwa. Lakini Yesu anaponya. Narudisha uhai kwa hii miguu. The mighty name of Jesus. Kila kukufa polepole nimekuondoa. Kurudisha uhai. Simama sasa. Msimamishe. Simama mama yetu. Aketi tu. Aekee kiti pale kwenye mlango kiti. Kiti. Miguu imekufa. Miguu imekufa. Keti. Mwache atembee mwenyewe. Sasa ameshindwa kuketi. Keti. Msaidie na maji ya kunywa, mpatie maji ya kunywa polepole. Ai, ai, ai. Hey. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa magonjwa yote, kanifanyia amani.
Bwana Yesu. Twende sasa tucheze.
Amenifanyia amani,
Kaondoa magonjwa yakanifanyia Bwana Yesu.
Amenifanyia amani, Amenifanyia amani,
Hey. Kaondoa magonjwa yote nifanyia. Haya. Twende. Twende. Kaondoa magonjwa yote nifanyia. Haya, ruka juu. Twende pole pole. Twende. Nini? Haya. Haya. Mama, ni wewe umetoka Kikambala ukiwa hauwezi kutembea,
Siwezi.
waumwa na kichwa,
Kichwa kinakamata, nikitaka kufanya kazi akili inashikwa, hiyo akili tayari.
Utakufanya kazi akili inashikwa. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 mpaka leo tarehe 31 mwezi wa 7. Hiyo ni mwaka mmoja na miezi mingapi? Hiyo ni kupona, alipona. Wait, glory to God. Glory to God. Mwache, mwache. Mpaka leo tarehe ngapi? Muongezee maji yake ya kwapi? Ndio, kuna nyingine. Mungu amekutendea. Kuna nyingine. Mwache tu, mwache amalizie. Haya, omba kabisa. Omba kabisa ujaze na Roho.
Asante
Yesu. Inuka sasa mama. Inuka. Mwache inuke mwenyewe. Alikuwa hawezi kuinuka. Haya. Ma, uko unaweza kuinuka hivyo? Uko hawezi. Lakini nasikia kuna kitu nasikia. Unaona hii shida yake ni wapi mlienda kuomba? Eh? Ah, sio kuombewa, kuombea mtu. Ni wapi? Ni nani huyu alienda kuomba? Eh? Thank you. Haya, sasa niambie tuongee vizuri. Ishi, ni wapi mlienda kuombea mtu? Kitambo. Mwaka jana. Na baada ya kwenda kuombea mtu ataki zikakuingia. Walipoenda, unaona vile wewe unaambiaga, unaweza kuitwa na Mungu na unatumiwa, lakini usiende kuombea mtu kabla hujapata instruction kutoka kwa Mungu, kwa sababu ukienda huo umeenda wewe, lakini Mungu akikutuma na kupatiana instruction, anapumzika ndugu, kuna uhai unaingia. Hata usijali, mwache tu apumzike. Nataka alikuwa anakuwekelea mkono hivi. Sawa. Eh? Ulikuwa ukihudumu na kuombea watu. Sasa baada ya hapo kukawa na ataka. Unaona, ni vizuri sana kuwepo na instruction ya Mungu. Ndio maana mimi ukiniambia hata niende mahali kabla sijaomba siwezi nikaenda. Si kwa sababu si mtumishi wa Mungu na lazima nifuate quotation instructions za Mungu, kwa sababu kuna vitu kwenda kubomoa vitu ama kuharibu vitu vimejengwa na instruction, na unahitaji instruction kutoka kwa Mungu.
Father, in the name of Jesus, I pray for your servant. And I declare every forces and every power to lose the grip. Whatever attack iliingia kupitia and evil forces of darkness, die from the roots. And I restore her life in Jesus' name. Naombea tu haya maji Bwana, wacha anapokunywa pokea uhai wa Kristo na neema ya Bwana. Jesus name. Mungu amekurudishia. Kwa sasa kuwa very careful. Wakati umekuwa restored, rudi kwa maombi sana, ndio uanze kufanya huduma. Usifanye huduma sasa, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho uko empty. Ukienda kufanya huduma sahihi, shetani ataingia na atakupigana wewe. Unasikia? Alafu nakuwa very mahali kokote unaenda, usiende kuombea mtu kabla hujapata instruction kwa Mungu. Umesikia? Mpaka usikize Mungu anataka kufanya nini, ndio muombe. Hii ni attack imekuja. Ulipovunja hizo na kukemea na wakamalizana na wewe, kwa sababu kulikuwa kuna mlango. Sasa kuanzia leo, na unajua ukoko unapooza kutoka chini, maana mwili wako uko unakufa. Unajua hivyo, ukoko unakufa hivyo polepole, ungeenda mpaka mwisho, afu ungefunga kinywa kuongea, huwezi kuongea. Ndio maana hata mtu alikuwa akikugonga mguu usikii uchungu. Ama nasema uongo? Ni kweli, hata ukigongwa na kitu usikii uchungu, lakini kuanzia hapo uko unasikia uchungu, lakini chini hivi usikii, kwa sababu uko unapooza pole pole. But God amerudisha uhai. Sema arudishie uhai wake. Sasa umesema unatoka Kikambala. Kikambala unaishi Kikambala town ama?
Kambala ile sehemu ya sana sana.
Tasijui Oh, sana sana.
Unashuka posta.
Zile nyumba za ninio za ghorofa kule chini chini. Ah, nimejua. Sawa. Wewe kaa na Mungu vizuri na Mungu atatubariki. Na atabariki, atarudisha maisha yako na huduma yako. But hakikisha sasa unapotumika, tumikia Mungu na mpangilio. Usikuwe na attack tena. Sababu sio kwamba hauna mwito. Mwito huko, lakini unahitaji jifundishe mambo mengi sana katika mwito. Sababu naona hata word of knowledge. Naona ufahamu wa kiroho, mambo mengine kufunuliwa kwa watu. Siko ndani yako hiyo word of knowledge. Lakini omba Mungu akupatie wisdom katika hiyo hekima, kwa sababu inaweza ikaleta ugomvi kwa watu. Sawa? Ukipona anza kujiombea, penda mafundisho, utumike katika msingi wa mafundisho vizuri.
Lakini nikilala siku mama ambaye alifariki.
Ni simekwambia kwa ni mauti na kufuata. Ni mauti, ndio maana nimekwambia ulianza kufa chini. Endelea. Ni mauti. Ukianza kuona watu mauti, ni hizo pembe ya mauti iliinuliwa kwake. Lakini sasa hautawaona tena, utakuwa unaona ukihubiri na kurudishia uhai. Wale watu walikuwa unaona ni maua, hautawaona tena.